Tengeneza urafiki na Yanga, nikajua Yanga hawana urafiki na mtu. Huwezi ukatengeneza naye urafiki huyu mtu. Lakini leo nilivyoona tu kwamba tunakwenda kujifunza kwa Yanga, nikajua wanatengeneza mazingira ya kudondoka katika mpira Afrika. Walidi, huyu Walidi Mzize anacheza vizuri, naona bwana amefunga bonge bonge la goli la kwanza lile.
Furahia kweli kweli, ulinyanyuka.
Sana sana, mimi siku zote mtu akifanya vizuri
Mara ya kwanza nimekuona mwenyekiti unashangilia goli la Yanga.
sana sana, limepigwa goli zuri sana, yani kiasi kwamba huwezi ukadauti goli kama lile, au huwezi ukatoa maneno yoyote. Mtu anatani, anaangalia, anafanya maamuzi yake. Kwa hiyo lazima umsifie kama Mtanzania, kama mtoto ambaye anakuja kwenye soko la Bongo, unampa credit zake.
Wamelihesimisha taifa.
Ya, kwenye upande wa ligi umefanya vizuri Yanga. Kwenye upande huu wa klabu bingwa wa kuonyesha kwamba tunatoka kwenye ligi bora ya sita kwa Afrika sasa hivi, ukija ukipata matokeo kama haya, yani respect sana kwa Yanga kwa kweli. Kwa kweli sina maneno leo. Mimi nimeishiwa maneno. Yani saluti kwao.
Wanasema wanasubiri kesho, mpo kwenye mdomo wa mamba, sijui kama mnaweza mkachomoka.
Ya kesho yatajulikana kesho. Lakini haya ya leo Yanga wamemaliza vizuri. Kwa hiyo ni wakati sasa sisi kwenda kujipanga kujua tunafanyaje mechi yetu ya kesho, kwa sababu kesho haijafika, na siku zote milioni ya kesho bora hii ya 1000 ya leo ina thamani, kwa sababu utakuwa ulali njaa. Yaani kwa kifupi leo Yanga wanastahili kufurahia ushindi wao, wanastahili mashabiki wao leo kufurahi. Yaani walichokifanya TP Mazembe leo, nadhani hata wakiiangalia hii mechi wanakuwa wanaonekana
Na mchezo umemalizika wa kimataifa klabu bingwa Yanga dhidi ya TP Mazembe, ikiwa group stage raundi ya pili kuisaka tiketi ya robo fainali ya kombe la mabingwa pa Afrika CAF. Wameshinda mchezo wao wa kwanza Young African dhidi ya TP Mazembe na wamevuna alama zote nne kwa kupitia TP Mazembe. Sasa hivi wanaenda kucheza na MC Alger ya Algeria ambao wanawakaribisha hapa hapa Tanzania. Matumaini wamefufua watani wako Miki, unawasemaje watani wako kufufua matumaini? Unawapa asilimia za kupita?
Asilimia za kupita hii jambo lingine, lakini kwenye mchezo wa leo kwanza wapongeze. Wamepambana, na hii ndo uzuri wa timu kubwa au kwa Mkapa atoki mtu. Wameheshimisha taifa kwa kijumla. Niwapongeze sana Yanga Afrika, wamepambana, wamejua kuitetea nembo yao ya klabu na wamewaendo mashabiki wao ambao wamejitokeza uwanja wa Taifa. Kwa kifupi wamefanya vizuri, unaweza ukawapongeza kwenye mechi ya leo, wamecheza vizuri. Swala la kupita ili swala lingine, lakini kwa mechi ya leo wamefanya vizuri. Yeah.
Unafikiri TP Mazembe wamefeli wapi kuwazuia Young African? Au Yanga walikuwa bora na wachezaji wao wana quality kushinda wa TP Mazembe?
Hilo liko wazi. Hilo liko wazi. Yanga Afrika leo alikuwa bora na quality ya wachezaji imeamua mechi. Na ukiwaangalia sometime TP Mazembe na Yanga, yani kwa leo tu wanaonekana daraja tofauti. Yeah, yani hii ilionekana tu kwamba Yanga walikuwa na uwezo wa kusema au kuchekelea kupangwa na TP Mazembe, imedhihirisha kwa sababu wao ndio wamewapa pointi 4 katika hili kundi. Kwa hiyo sometimes mimi nawapongeza sana kwenye mechi ya leo Yanga. Sina no doubt wamecheza vizuri kila idara, yani wamejituma, yani wamecheza vizuri kwa kubwa. Na hii ndio inaonyesha kwamba ukiwa bingwa kwenye nchi yako basi uonyeshe mpira kama huu, lakini ukiwa bingwa kwenye nchi yako kuonyesha mpira dhaifu, maana yake unaliaibisha taifa, unaaibisha wanaoshiriki kwenye ile ligi. Lakini sometimes kama hivi hata wale waangalia akiambia huyu bingwa, na hata wewe ulikuwa unashiriki kwenye shirikisho, unajua unatoka kwenye nchi ambayo ina timu bora kabisa. Kwa hiyo kwa kifupi tu nawapongeza Yanga. Leo sina maneno yani kwa ajili ya Yanga. Yani mechi ni nzuri kabisa, wamecheza vizuri Yanga. Wamecheza vizuri kabisa, no doubt. Yani wako vizuri. Yani sina maneno yoyote. Yani nimeishiwa maneno kwa kifupi. Yani kwa kifupi kwamba wamenikata kauli kwa sababu mwisho wa siku unaona mpira unachezwa ndani ya uwanja. Wameprocess mpira, wamezidi kila kitu. Yani kila kitu, yani TP Mazembe alikuwa wafukuzaji au watazamaji tu uwanjani. Yeah.
Kwa mwendelezo huu au yani ulivyoanzia kwenye ligi unaendelea mpaka mbele kwamba timu iko vizuri, ameiendeleza kocha.
Kuipa moja kwa moja utakuwa unaukosea mpira, kwa sababu angalia mpinzani mwenyewe aliocheza naye, opponent wake aliocheza naye ni timu ya kawaida kusema ukweli. Hawana mchezaji yoyote mwenye maamuzi. Unaona bwana, maana hata goli lao lenyewe wamelipata kwa penalty. Yaani hawa wanacheza Mungu nisaidie tu, kwa Sababu mwisho wa siku kwenye mashindano kama haya, kama utawekewa bani afu huwezi kuchukua mchezaji mzuri mwenye manini, hawa Yanga wana quality ya wachezaji wazuri, wana watu wa magharibi hapo ambao wanaamua na ndio waamua huu mchezo. Unaona tuna Mtanzania ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri, Walidi, huyu Walidi Mzize anacheza vizuri, naona bwana amefunga bonge bonge la goli la kwanza lile.
Furahia kweli kweli, ulinyanyuka.
Sana sana, mimi siku zote mtu akifanya vizuri
Mara ya kwanza nimekuona mwenyekiti unashangilia goli la Yanga.
sana sana, limepigwa goli zuri sana, yani kiasi kwamba huwezi ukadauti goli kama lile, au huwezi ukatoa maneno yoyote. Mtu anatani, anaangalia, anafanya maamuzi yake. Kwa hiyo lazima umsifie kama Mtanzania, kama mtoto ambaye anakuja kwenye soko la Bongo, unampa credit zake.
Wamelisinisha taifa.
Ya, kwenye upande wa ligi umefanya vizuri Yanga. Kwenye upande huu wa klabu bingwa, kwa kuonyesha kwamba tunatoka kwenye ligi bora ya sita kwa Afrika sasa hivi, ukija ukipata matokeo kama haya, yani respect sana kwa Yanga kwa kweli. Kwa kweli sina maneno leo. Mimi nimeishiwa maneno. Yani saluti kwao.
Wanasema wanasubiri kesho, mpo kwenye mdomo wa mamba, sijui kama mnaweza mkachomoka.
Ya kesho yatajulikana kesho. Lakini haya ya leo Yanga wamemaliza vizuri. Kwa hiyo ni wakati sasa sisi kwenda kujipanga kujua tunafanyaje mechi yetu ya kesho, kwa sababu kesho haijafika. Na siku zote milioni ya kesho bora hii ya elfu moja ya leo ina thamani, kwa sababu utakuwa ulali njaa. Yaani kwa kifupi leo Yanga wanastahili kufurahia ushindi wao, wanastahili mashabiki wao leo kufurahi. Yaani walichokifanya TP Mazembe leo, nadhani hata wakiiangalia hii mechi walikuwa wanaonekana kabisa hawastahili kucheza kwenye hii mashindano ya klabu bingwa. Yeah.
Jana uliwaombea dua watani wako wafungwa goli 4, lakini mpira umekuwa umebadilika na umewasifia sana, imekuwaje?
Kuwasifia kwa sababu kitu kimeonekana. Mimi siku zote Yanga wakifungwa lazima niwacheke. Lakini kitu washakifanya kama hivi uwanjani unasema nini?
Leo una furaha leo.
Manake hii washakutuliza tayari mdomo kwamba bwana tulia, natakiwa utulie. Yaani ili hata kukwambia una maneno gani, washamtia mtu chuma tatu. Mtu ndani alikuwa msindikizaji tu, wewe utaongea nini? Utaonekana kama mbishi wa ubishi ule wa Kiluguru. Radio inaongea hivyo unabishana tu. Lakini mwisho wa siku kama kwenye mpira umeona watu wanachukua mipira wanakwenda. Yaani ina maana kwamba TP Mazembe leo walichokuwa wanakifanya ndani humo walikuwa wamekuja kushangaa tu uwanja wa Taifa ukoje na nini basi. Lakini hakuna mpira wowote ambao walicheza zaidi ya Yanga. Yanga leo umetawala mpira sehemu yoyote, na kama wangekuwa vizuri ina maana ingekuwa aibu kubwa kwa TP Mazembe. Hata goli 6 7 wangepata. Kwa unaona tu mpira uko wazi kabisa. Chochote kile walichokuwa wanakifanya kwa kweli Yanga wanastahili pongezi kwa leo.
Style.
Yeah.
Pole umekuziba, umekuwa mpole mwenyekiti.
Lazima niwe mpole.
Mdogo kweli yani.
Yani mimi kwa kifupi, kama Yanga anafungwa anashinda, wewe siwezi kuwa na furaha. Hii ndio asili yangu.
Anaitafuta 10 bora kwenye 8 bora ambazo mpo nyinyi. Sasa hivi upo nafasi ya 11 mtani.
Hii sasa mpaka matokeo, yani yeye anaitafuta kumi bora.
Fika robo tu anakuwa nafasi ya 10.
Hii habari nyingine ya robo, kwa sababu mwisho wa siku alichelewa mwenyewe tangu kwanza. Hii mechi ya Kongo kama ingeshinda leo ingekuwa kwa nafasi nzuri. Lakini kwa mfano kama sasa hivi hujui mechi ya kwani hiyo wale Al Hilal wanacheza lini?
Al Hilal wanacheza kesho dhidi ya MC Alger.
Wanacheza kesho. Pale matokeo sasa labda yawe mabaya kwa yule MC Alger, lakini kama atashinda bado atakuwa na struggle tu Yanga. Itakuwa yale yale ninge au haki haki, akifungwa huyu akishinda huyu. Lakini kwa hii hapa hii mechi ya leo ya TP Mazembe, respect sana kwa Yanga. Hongera kwa kongole zao. Wako vizuri, wamecheza vizuri.
Kwa hiyo dua zipo kwa MC Alger sasa hivi ili kumuona mtani anadidimia.
Hapa na siwezi kuwaombea dua watu ambao sijui hata wameamkaje. Lakini mwisho wa siku matokeo yatatokea uwanjani, wakishinda wale jamaa Waarabu mimi nitawafurahia. Wakishinda Yanga tutawapongeza kama hivi.
Wakishinda Waarabu utawafurahia, wakishinda Yanga utawapongeza.
Tutawapongeza kwa sababu sisi ndio tuko nao. Yaani siku zote sisi tunachosema kwamba nenda kapambane kwenye mechi yako. Ndio tulivyo sisi Simba. Mimi nadhani ukuona watu sijui wanazomea na nini na nini, tuko kwenye kijiwe tunacheka. Ukishinda sisi tutakupongeza, ukifungwa tutakuzomea sana. Yeah.
TP Mazembe wamekufanya udidimie kwa mpira ambao wa tofauti sana, kisa wamepigwa bani, sasa hivi washafunguliwa sasa.
Hii ni faida kwao, ndio nataka kifunguliwa kifanyaje? Sisi tunataka wale tuletee faida kwenye mechi hii. Hiyo akifunguliwa tena mwakani huo tena ndio mwaka doko mzamba anasema. Yaani hiyo tena mpaka mtu Mungu nijalie ufike huo mwakani waje kushiriki wapange tena na Yanga wapige kisasi. Mechi itakiwa waonyeshe hii hapa hii. Unaona bwana?
Huyu Katumbi naye anaonekana sasa hivi kwenye akili zilisharudi nyuma. Mimi nilivyoona tu anatengeneza urafiki na Yanga nikajua Yanga hawana urafiki na mtu. Huwezi kutengeneza naye urafiki huyu mtu. Lakini leo nilivyoona tu kwamba tunakwenda kujifunza kwa Yanga nikajua anatengeneza mazingira ya kudondoka katika mpira Afrika. Yeah.
Lakini hawezi kutoboa. Neno lako moja kwa mechi yako ya kesho unavyoiona na dua zako katika mechi yako ya kesho dhidi ya Vangzeni pale Tunisia. Wazee wa visasi, wazee wa kuruka karate, wazee wa judo.
Mpira wale wanacheza 11 na sisi 11. Simba wenyewe watavyozichanga karata zao tu. Na hata hiyo unayosema dua, unafikiri mimi nitaomba dua gani? Yaani mpaka unauliza swala la dua, unafikiri mimi nitaomba dua gani?
Goli zile zile nne.
Zaidi ya kumwombea Mungu tu Simba kwamba ashinde basi. Sina dua lingine zaidi ya Simba ashinde kwa sababu yeah.
Shinde. Tena jana idadi ya magoli, leo vipi?
Kuna nini?
Manne yametokea lakini 3-1. Leo vipi kwa timu yako kule Tunisia?
Nataka point 3.
Pointi 3. Magoli 1.
Nataka point 3.
Pointi 3.
Ubaya ubwela ni point 3 tu. Ubaya ubwela,
Pointi 1 dakika za jioni.
yaani ubaya ubwela sisi tunachokitaka ni point 3. Pata point 3.
Usiachia dakika 97 niweke kati nipige penalti.
Da. Ah bwana, mimi nasema nimewapongeza. Yaani hawa sina hata maneno nao leo. Hii mechi wameshinda na wamejitahidi, wamestahili kushinda. Kwa sababu ukiangalia takwimu za mpira wao wako juu kila kitu. Wana kona nyingi, wana pasi nyingi, wana position mara nyingi. Kwa hiyo wao utawaambia nini leo waje hapo waje waseme Yanga na nini? Wanastahili kusema kweli. Yaani wanastahili kweli. Wametunyong'onyesha kweli. Yaani leo wamesababisha mimi tena leo nyumbani leo nilikuwa kimepikwa chakula kizuri chote nakiona kibovu kabisa yani leo. Yaani hata sina raha, yani wamenitia homa ya jioni kweli hao TP Mazembe. Kweli Wakongomani hawana maana rafiki yangu.
Wamesababishia ugonjwa.
Yaani wamepeleka vumbi wamejikuja kujipaka wenyewe. Matokeo yake vumbi linawazuru wenyewe.
Mwenyekiti pole sana.
Ase.
Umeumia sana.
Yaani hata sijapoa rafiki yangu. Labda kesho watoto kesho wanifurahishe basi, lakini kwa kweli wamenitia homa ya usiku wa yaani hata kuwasema maneno mabaya bora tuache tu bwana. Waweza kuongea maneno mabaya kwenye media. Yaani kwa kweli umenikera sana. Nimewapongeza sana Yanga lakini wa TP Mazembe. Hamna TP Mazembe sasa hivi. Sasa hivi hawa kweli wazembe. Hawa TP wazembe. Wanaitwa hivyo. Jina hawa TP wazembe.
Bwana alikuwa ni mwenyekiti wa tawi la maduka hapa Mawili Keko akitema cheche zake akiwapongeza watani wake wa kupata ushindi mechi ya kwanza ya group stage raundi ya pili 3-1, magoli ambayo yalikuwa bora sana leo. Hii ni Wasamalia, drop comment yako utakuwa umetisha zaidi, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe kwa maneno ambayo ameongea hapa Mr. Miki Mugaru.